Nataka uniambie katika eneo la Young Africans hususan katika idara ya ushambuliaji wameongeza mtu mmoja ambaye ni Joseph Guede ambaye mpaka sasa hivi amecheza michezo mitatu hajascore goli lolote. Kwa kile ambacho kinaendelea Young Africans, pengine unaweza kusema amefeli au ni namna gani?
Ya, niseme kitu kimoja kwamba mpira una mambo mengi sana. Tuchukulie mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga Joseph ambaye tunasaka ambaye leo amesajiliwa kama mshambuliaji, ni mchezaji ambaye kwanza katika ligi ya Tanzania ni mgeni. Na ni mapema sana kuja kumhukumu katika mechi mbili. Mchezaji anatakiwa afike kwanza ajikondishe na mazingira, lakini pia aweze kupata ile partnership kati ya wachezaji wenzake, aweze kujua falsafa mwalimu anataka nini. Kwa hiyo inaweza ikamchukua hata mwezi mmoja, na baadaye utakuja ukaona mchezaji baadaye anakuja kubadilika kabisa tofauti kama jinsi huko tunafikiria. Niseme tu tuache hii tetesi za mashabiki na mimko ya mashabiki wanataka nini kwa wakati gani. Nitoe mfano mzuri, Mayele wakati anakuja Yanga ni mchezaji ambaye hakuna mtu aliyekuwa anamtambua na kumjua, lakini baada ya kukaa kwa mwezi mmoja Mayele alibadilika, alikuwa tishio na katika bara Afrika ni mchezaji ambaye amehitajiwa na vilabu vingi sana. Kwa hiyo niseme ni mapema sana kuja kusema habari da forward wa Yanga kwamba uwezo wake ni wakati. Bado ni mapema sana, tumpe wakati. Akifika mazingira atasoma vizuri, falsafa mwalimu ataelewa, watapatana na wachezaji wenzake na baadaye lolote anaweza kalifanya na akafanikiwa zaidi.
Katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa, kuna baadhi ya watu namna walivyokuwa wakimtazama akicheza, wengine wana doubt kwamba alikuwa anacheza kama namba 10 sio mshambuliaji. Pengine wanasema kwamba kwa aina ya uchezaji wake pengine huenda akafeli. Kwamba ni kweli kwa kile ambacho umekitazama jana anaweza akafeli au ni mfumo ya mwalimu na msumbua?
Inawezekana vyote viwili vyote vikachangia. Kwanza mfumo mwalimu. Mwalimu ndo msemaji wa mwisho. Na inawezekana mwalimu alicheza kimbinu kwamba alichokuwa anakihitaji ni kipi mwalimu. Mwalimu aliona amchezeshe kama forward, lakini mtu wa kutembea na kutafuta mipira, lakini ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kujinyumburisha zaidi. Hilo inawezekanika. Lakini pia tuseme Yanga ni kilabu kubwa, nitaendelea kusema lazima kwa yote wanapokuwa wanasajiliwa na Yanga katika mazingira yote yale lazima ucheze kwa hofu kubwa sana, na sio rahisi kwa siku mbili siku tatu kuingia katika mfumo wa kocha pamoja na mfumo wa kikosi kizima. Kwa hiyo tumpe muda tuangalie. Ninaamini kuna kitu alichonacho na atakiingiza katika klabu ya Yanga.
Kwamba nataka kumaanisha kwamba pengine ile hofu, wingi wa mashabiki na pressure ndio vinasababisha asiweze kuonekana mpaka sasa.
Ya, inawezekana kabisa kwa asilimia zote 100 kwamba hofu na wingi wa mashabiki, pressure ya Yanga, lakini pia kwa kikosi na ukubwa kwa thamani yake aliyosajiliwa, vyote inawezekana vikachangia kwa asilimia kubwa sana.
Kitu gani pengine benchi la ufundi la Young Africans likitengeneze juu yake ili pengine kumuondolea pressure na kuweza kumtengenezea yule Joseph Guede ambaye amezoeleka akiwa na vilabu tofauti tofauti akifanya vizuri akiwa na Young Africans?
Ndugu mtazamaji, kwanza niseme kitu kimoja. Hebu tusiangalie kwamba ni kitu gani atengenezewe. Nikiangalia performance ya Yanga, tumeangalia katika mzunguko wa kwanza ambao unaelekea mwisho. Yanga mwanzoni wakati anaanza mechi zake kwa kweli alikuwa anafanya vizuri sana. Matokeo alikuwa anapata goli 5, goli 5, goli 5, goli 4, lakini ukiangalia tuna mechi kama tatu consecutively, matokeo ya Yanga yanapatikana kwa shida sana. Kwa hiyo hebu tusiangalie uwezo wa mchezaji aliyesajiliwa juzi, tuangalie uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja. Yanga kuna kitu ambacho tayari kuna kitu ambacho anajaribu kukiona, inatakiwa iongeze sana. Vinginevyo hata kwenye klabu bingwa, kwenye ligi ya mabingwa, ninaona kama kuna shida Yanga inaenda kukutana.
Kitu gani hicho?
Sioni kama performance ya Yanga aliyokuwa anacheza kupata goli 4, goli 5, goli ngapi. Leo ni mechi ya tatu mfululizo, ushindi wa Yanga unakuwa ni wa shida sana. Kwa hiyo ninaona kuna shida fulani, na mwalimu naamini kabisa kwamba ameshatambua kama mwalimu na benchi la ufundi technical, naamini kwamba anaenda kufanyia kitu, na unaweza kushangaa ukaona Yanga karudi katika mfumo wa kupata goli 3, goli ngapi, baada ya kulazimisha ushindi katika dakika 80 kitu 80 kitu au kupata ushindi mfinyu sana.
Au pengine inachagizwa na mwenendo wa Young Africans, pengine inakamiwa na vilabu vidogo ndio pengine imepelekea Young Africans kufunga maidadi ya magoli mengi.
Kukamiwa na vilabu vidogo na vilabu vingi katika ligi yote au katika mchezo wa miguu, ili wao linatokea. Na sio Yanga tu, labda nikwambie hata Simba anakamiwa sana, Azam anakamiwa, lakini ukisema kwa Tanzania tunasema Simba pamoja na Azam. Hebu tuache habari ya kukamiana. Ninahisi walimu bado wana nafasi kubwa sana namna gani ya kuweza kutengeneza mabenchi, lakini pia wazungumze na wachezaji wao namna gani ambavyo wanaweza kufanya ili kuweza kuscore magoli mengi ambayo inaweza ikawapa pia hata momentum nzuri ya kuweza kushiriki katika ligi ya mabingwa. Lakini otherwise ninavyoona Simba na Yanga kwa mfumo nao kwenda, nina shida kitu kimoja tunakoelekea katika ligi ya mabingwa, ninaona kuna timu zinaenda kutolewa kama wasipobadilika.
Wasipobadilika vipi?
Aina ya uchezaji na upatikanaji wa magoli umekuwa ni mfinyo sana.